Baada ya kufanya YouTube kwa muda mrefu, haya ndio mambo nimejifunza. Nimemaliza miaka 3 sahii na karibia kufikisha miaka 4 kwa YouTube. Na natumai nitafikisha miaka kama 5 na kuendelea. I'm planning on doing this thing for so long, bro. Unaona? So the only way pengine nitaacha, pengine mimi mwenyewe tu nikufe ndo nitaacha kufanya YouTube, but kama bado niko hai, bado utaendelea kuniona hapa nikipost video za YouTube. Sasa kitu cha kwanza chenye nimejifundisha baada ya kufanya YouTube kwa muda mrefu ni kukuwa na subra. Nimekuwa na subra na unahitaji tu kukuwa na subra, yani kwa sababu kuna video zingine zenye utapost hautapata majibu ama utapata results, utapata views, utapata subscribers, utapata attention ile ile siku yenye utakuwa umepost. Unataka na ukuwe na subra, yani kugrow kwa YouTube inachukua muda mrefu ndio upate hizi numbers, kwa sababu sio rahisi tu yani kupata hizi numbers yani. So unataka na ukuwe na subra, yani ile hii channel yako ita grow muda mrefu, yani itachukua muda mrefu ndio igrow. So unataka na ukuwe na subra ndio uendelee tu kufanya hii kitu, kwa sababu kama huna subra utachoka haraka, alafu utaacha tu, utaacha. Kitu chengine chenye pia nimejifunza ni ile nilikuja nikagundua ya kwamba watu wengi wenye wanakusupport kwa YouTube channel yako watakuwa ni watu wenye hawakujui, strangers. Like most people that will support ama will view your channel ni watu wenye hawakujui kabisa, ama ni watu wenye ni strangers, watu wenye yani unaona ile ni watu wenye yani hawakuoni mtaani, ama ni watu wenye hawajai kukuona. So hao ndio ni watu wanapenda kuangalia, wako interested kuangalia maisha yako, alafu ndio ile sasa ndo mtu anaanza kufuatilia mpaka ndo anaanza kukujua. But ni kama tu vile kwa mfano nikutolea mfano ulio hai, mfano ulio hai ni kama vile tu ni kama tu wewe huwezi taka kuangalia ati umeona kama pengine rafiki yako ameanza kufanya YouTube, utaanza kumdanganya pale unaangalia video zake, but you won't really support this person kama ati kwa muda mrefu utamsupport sana hivyo. So ni ile yani unapata wale watu wenye wanakujua ama watu wako wa karibu, sio watu wenye watakuwa wanaangalia video zako. And pia ni kwa sababu unataka na pia uache YouTube ndio kutafutia hawa viewers, because hata ukijaribu kushare link ya video zako kuna venye hazitapata like good viewers. Utapata pengine watu kama 50 wenye unajuana nao, unajaribu kuwatumia link, alafu ukiwatumia link hawaangalii video zako mpaka mwisho, kwa sababu tu ile wanakujua, alafu wanakudanganya kwamba ah, nimeenda nika click video yako, lakini mtu ana click kama pengine tu some few seconds, alafu anatoka, alafu ana screenshot anakuambia nimeangalia video yako, nimekusupport, lakini hajafanya vizuri.